Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Jina lako nakuota wewe, ya kwako ni heri mama we. Tanzania, Tanzania.
Bohari Kuu ya Serikali ina historia ndefu. Ilianzia hapo ufukweni Bagamoyo, mkoa wa Pwani mwaka 1901, enzi za ukoloni wa Ujerumani. Lengo lao lilikuwa ni kutoa huduma ya ununuzi, utunzaji na usambazaji wa vifaa vilivyohitajika kwenye shughuli za kiserikali. Profesa Kajeli wa Bagamoyo anafafanua zaidi.
Katika kumbukumbu zangu mimi na ninavyofahamu, bohari kuu ya Wajerumani kwa mji wa Bagamoyo iko hapa custom penyewe. Hiyo ilijengwa mwaka 1888 mkwaju 89 na kampuni iliyojenga inaitwa Usagara Company. Hiyo ni ya Ujerumani. Ndio ilijenga hiyo, lakini utakuja kuona kwamba wameweka na sahani wakati jengo bado linaendelea juu, yaliwekwa yanaweka maji na sumu kuzuia wadudu wasipande kwenda kula chakula huko juu. Hisia yangu kwamba ilikuwa wanawekea chakula kule juu kwa maofisa hawa wa custom hapa na Wajerumani wengine wote, ndio bohari yao ile ilikuwa. Yalobakia mengi tu majengo unavyoyaona wanaweka mambao, mapipa ya nini, kwa sababu ilikuwa ndio msafara kutaka kwenda Zanzibar lazima uanzie hapa. Kwa hiyo wengine mizigo yao ikitoka Zanzibar inahifadhiwa hapa. Kwenye vita kuu ya kwanza Mwingereza alipigana na Wajerumani mwaka 1914 mpaka 18, ile vita kuu ya kwanza. Kwa hiyo tarehe 25 Agosti 1916 ndio Bagamoyo ilikamatwa na Waingereza. Mpaka 1918 ikakamatwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ikawa Mjerumani ameshindwa kuitawala nchi yetu Tanganyika, Mwingereza akaanza kutawala. Kwa hiyo wakati huo kulikuwa na mabomu kutoka baharini nini, ile jumba la vioo lilibomoka.
Lakini baada ya vita kuu vya dunia vya pili, bohari kuu ilihamishiwa Dar es Salaam, makao makuu ya serikali ya ukoloni ya Uingereza mwaka 1945. Pia likaongezwa jukumu la ugomboaji wa mizigo bandarini. Tangu leo makao makuu yamebaki Dar es Salaam. Mtendaji mkuu anaeleza historia yake ya miaka 50 kuanzia mwaka 1961.
Kabla hata ya kuwa wakala wa huduma ya ununuzi serikalini, taasisi hii ilikuwa inaitwa Bohari Kuu ya Serikali au Government Stores. Na wakati wa ukoloni ilikuwa chini ya idara ambayo ilikuwa inaitwa Public Works Department au PWD.